Hapo tuweke maji. Alafu mama yako na kutangatanga leo ndio atajua leo ndio ile siku mbaya. Maji iko hapo kwa nini? Angalia maji hapo kwa meza ulete. Wanawake wa siku hizi sijui unaoa lakini vichwa yao ni kama wanafutanga bangi. Unasikia njaa? Unasikia njaa? Usikii njaa? Tenda tuweke chai alafu utaleta kangumu utakulia. Kabla mama yako sijui alilala wapi. Yaani we unatoka tu huko pu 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 pu, unakuja unaingia kwa nyumba.
Hiyo maswali yote unauliza nani sasa? Maswali hiyo yote ni ya nani unauliza?
Umemea pembe siku hizi.
Am I a kid? Mi ni mtoto kweli?
Mtoto umemwacha hapa hivi, nimehudumia kila kitu, kila kitu.
Na si ni wako, si ni wako, sio, si ni wako.
Mtoto mdogo unaniambia mtoto ni wako.
Ni wetu sisi wote. So you must take care of this child.
Umeona vile kilio inakuja? Watu huwa wanatandikwa style kama hii.
Hiyo hainishtui, hainishtui. I don't care. I don't care.
You don't care.
Yes, me I don't care of course. What do you want me to do?
Unajua hivi vizungu yako mingi hainisaidii.
Sasa unataka nifanye aje Baba Star John?
Kama ungejua unajua kizungu sana, si ungekaa ule na mtoto.
Hey, me hainishtui, me I don't mind. Ati mtoto, mtoto kwani ni kisingizio? Si ni wako?
Wamai kukutoa ngozi.
Ai. Yeah.
Ngoja nikuulize tu swali. Mimi naongea unasimile. Naongea unasimile, si ndio?
Ulikuwa unataka nilie? Ulikuwa unataka nilie?
Hata mtoto ni kama ajui mama yake.
Ah, mtoto ashanizoea. Ashazoea mama yake, ashanizoea.
Haya, sawa. Ukaenda wapi? Wachana tuache hizo. Ukaenda wapi? Ukalala wapi? Ndio unakuja saa hii.
Hey. Hiyo ni maswali yenye unaweza niuliza sasa Baba Star John. Yeah? Hebu kwanza hata nisimame hapa vizuri nikuangalie. Hiyo ni maswali unaweza nisikiza, unaweza niuliza.
Nani alioa mwingine? Nani alioa? Nani alioa mwingine?
Sikatai, ni wewe.
Haya, hapa ni kwa nani?
Ni kwako.
Na unatoka wapi?
Nimetoka kazi.
Kazi mnafanya tu venye mnajisikia. Hiyo ngoja, ngoja.
Si kuna kazi ya night shift.
Simu hauna?
Niko na simu.
Kama mbona hukunipigia simu uniambie ukuje?
Sasa kama simu yangu ilikuwa imezima, mi ningefanya aje?
Inazima usiku, si ndio?
Ai.
Nasikia makelele kwa watoto wangu. Kuna nini huku? Sijui makelele ni ya nini. Ah, watoto wanapenda kugongana kila mara ni makelele. Ah, mwanamke sijui aliokota wapi hapa. Nini mbaya? Nini inaendelea hapa?
Sasa wewe mama unakuja kupigia nani kelele? Ulize huyu kijana wako.
Wewe ni nini? Nini mbaya kijana yangu?
Uliona msichana yako jana hapa?
Sikumuona na lakini si amerejea nyumbani.
Ngoja mama, hata nyinyi hamnisaidii. Ulimuona jana?
Na wewe unafanya kazi. Wacha akutafutie ukule.
Anatafuta mchana, anatafuta usiku.
Wewe usipotafuta itabidi mwanamke atoka aende atafute. Makelele ndio sitaki.
Na nani analea mtoto?
Sasa kama wewe una kazi, mtakulaje na mimi sina uwezo?
Wewe unajifanya mama, ngoja kidogo, acha na
Acha akuje tuone vile atafanya.
Hey, msichana wangu bora watoto wangu wakae vizuri na usiende.
Nishamzoea, nishamzoea. Na si ndio kama yeye anangoja tu kukaa kaa hapa, nafikiria pesa zinatoka wapi?
mliwe.
Eh?
We, wacha.
Amenizoea huyu
Mtoto msichana hajawahi chapwa na kifagio. Ufagio hapana.
amelala wapi?
I can slap you, nitakuweka makofi. Niheshimu kama mama yako. Unanichukuaje?
Mimi ndio nawasha jiko.
Ngoja nitoke niende ndio mbaki mkipigana.
Wewe, mimi ndio nawasha jiko hapa nikihudumia mtoto, alafu mnaniambia ati
We, niheshimu kama mama yako. Eh, You must respect me.
Wewe ndio unamfunza hata hiyo matabia.
Namfunza nini?
Ah, hapa hata Ndama.
Hata wewe unasumbua kwa hivyo. Hata ukianika maharagwe kuna shida gani?
Madhe, uko right, uko right kabisa, uko right. Kama mtu hajui kutafuta pesa, hiyo ni shida yako.
Na hapa uishi, hapa uishi. Na ukiishi hapa, ukiishi hapa utalipa
Kwani unafikiria siwezi enda kujitafutia kwa kuishi?
Na hii maharagwe ni ya
rent. Hii nyumba ni yako.
Yako, hebu angalia.
kazi gani? Nilikupea mbegu ukapanda hii maharagwe yote hii.
Kazi tu ni kukaa hapa hivi.
Ni ya kazi gani?
Ati kupepeta moto kama mwanamke.
Eh?
Hii ni ujinga hii.
Hata unakaa mumama ndio.
Hebu angalia.
Yaani sasa hivi saa ngapi makelele? Sasa hivi saa ngapi? Unapiga makelele.
Pia mimi nasikia makelele, nasikia makelele, nasikia makelele, makelele ya nini hapa?
Yaani aizo, shida ni nini bwana?
Eh? We bro.
Yaani huyu bibi mtaendelea kupiga tu story kila siku.
Mimi nasikia makelele, makelele ya nini?
Kama bibi amekushinda tupatie sisi.
We niangalia makelele, unapiga makelele ya nini?
We, na usiingilie nyumba ya watoto wangu. Nyinyi ndio mnatongozanga mabibi za watu.
Kama bibi yako amekushinda, wacha na yeye.
Msichana amewashinda kukaa naye kwa amani.
Hii makelele unapiga makelele, makelele, makelele.
Msichana mzuri kama huyu anafanya kazi si mnigawe.
Usiku wote unapiga makelele.
Isaac, shida ni nini?
Hmm?
Ngoja niwaulize swali.
Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ngoja bwana, usiniletee mapresha.
Tena mapresha.
Nikuulize.
Niulize.
We kijana umeoa?
Sasa uko na bibi na amekushinda?
Umeoa?
Sijaoa.
Sasa wewe unalamu watu wameoa ama?
Haujaoa unakuja kuniadvise nini kwako hapa? Wewe.
Mm.
Kwanza wewe uende, wewe umeoa?
Akuoa si shida. Mm.
Mimi unajua huyu ananichanganya, unanichanganya. Umeoa?
Kuoa si shida. Sasa unataka ni wewe?
Jibu swali bwana, umeoa?
Bado.
Toka hapa kwangu.
Toka, hata hakuna siku yenye unaweza kuwa na mwanamke.
Toka ukweli.
Ona mwingine na yeye.
Wewe naye kujifunza kuongea na watu.
Mtoto mdogo bado ananyonya na anataka hapa kuingilia manyumba za
Lalichi.
Nimeshika tena.
watu. Eh.
Hey, Mama Joy, nini kelele kila siku hapo kwa boma yako? Iko nini inaendeleaga kila siku kelele? Eh?
Nashindwa, nashindwa.
Kila siku kelele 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 nini?
Kwenda uniitie nyumba.
Huwezi suluhisha maneno.
Jamani, kijana wangu amenishinda na bibi kwa hii boma. Kimbia tu tafadhali, niitie nyumba kumi.
Ah, wanawake wa siku hizi wanasumbua. Watoto wote wanaleta wendawazimu ama ni nini kweli jamani?
Niitie nyumba kumi tafadhali. Wewe ni jirani mwema, nisaidie tafadhali.
Wacha niende nikaite huyo mtu nyumba kumi. Baba, kwa hivyo imekuwa magumu. Imekuwa magumu. Kuja suluhisha hii maneno. Tusaidie na hii maneno iishe. Kila siku ni kelele kwa hivyo. Kila siku Mama Joy.
Haki, munisaidie.
Nimekuja na nyumba kumi sasa hii maneno iishe.
Nyumba kumi umefanya vizuri kukuja kwa hii boma.
Eh?
Hata hao watauana. Sikudanganyi, watauana. Karibuni.
Hata tuwezi ingia ndani.
Nje. Leteni vitu tumalize hii maneno. Leo iishe.
Sio hii kiti.
Kila siku kelele, watu walali usiku.
Nimechoka.
Kila siku nge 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 nge.
Nimechoka. Nimechoka kwa hii boma.
Kwani watoto wa shule wako kwa hii boma?
Nimechoka kwa hii boma na maneno.
Shule hakuna hapa.
Nimechoka kabisa.
Kila siku nge nge nge. Mama Joy anapiga kelele kila siku.
Haya haya mama, nimesikia. Siketi chini, nimeita nyumba kumi ajue shida kama iko wapi.
Shida ni nini jameni?
Huyu alienda jana, hajarudi usiku jioni. Alafu namuuliza, ananiambia simu ilikuwa ina moto. Kama simu ina moto kwa ofisi yao huko hakuna wenye wako na masimu.
Stima ilipotea. Hata hapa kwangu kijana wangu anaelewa stima hakuna.
Mama, si unyamaze, si unyamaze.
Kazini hakuna stima.
Mama nyamaza kwanza.
Asiingilie msichana yangu sana.
Mama nyamaza, wewe
Unaona jirani, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Nimeelewa. Nimekiumia.
tusaidie hapo. Ati wewe ulitoka saa ngapi?
Jana nilitoka jioni.
Jioni. Na so vile ulitoka ulienda wapi?
Nilienda kazi.
Ulipeana habari kuwa unaenda kazi?
Sikupeana habari.
Sasa unajua kwa nini unatoka bila kupeana habari alafu unaenda kufanya nini?
Sasa mtu kama huyu nampatia habari ilhali hata anisaidii fedha, anipatii pesa, nifanye nini?
Na unaishi hapa ni
Wanawake wa siku hizi hawatosheki, hawatosheki.
Nilidhani unakuja kunisaidia tena unaharibu.
Hawatulii hata kidogo.
mjuu
Eh?
Hapana, pole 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 pole
nyumba kumi ndio nafaa. Sasa
Jameni.
pole pole pole.
sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Pole pole pole.
Kwa iko hivi. Kaa chini. Kaa chini. Kaeni chini.
Mm.
Kaeni chini. Wewe kuja kaa hapo. Sasa iko hivi. Wewe kutoka leo, wewe si unajua wewe ni mwanandoa? Vizuri sana. Wewe si unajua wewe naye ni mwanandoa? Mambo na makelele. Mama Sturgeon na Baba Sturgeon. Kulingana na mambo yenu, Mama Sturgeon unatoka jioni. Kwani wewe ni daktari?
Mimi
Sio daktari.
Daktari ndio ngoja, daktari ndio wanakuaga na shift za jioni na saa ngapi? Wewe unatoka tu jioni pasipo kumu.
Si kuna kazi ya hoteli yenye wewe unafanya ya night shift.
Mhm.
Eh, ama kuna kazi ingine alifikiria naenda kufanya.
Oh, unafanya kazi?
Si nimeanika maragu si ni kazi.
Oh, wewe ndio umeanika maharagwe hii.
Sasa kuanika maragu ametoka ameenda. Kazi hiyo ni ya mama ama ya
Ah, shida iko. Kama wewe hufanyi kazi, unajua saa hii wanawake wanataka bwana kuna na kazi. Kama wewe huna kazi, itakuwa ngori.
Wewe unataka kuharibu ndoa ya watu.
Si kuharibu ndoa ya watu.
Usiniletee pressure na wewe naye.
Si pressure. Mimi nakwambia ukweli.
Utatoka hapa.
Uko right.
Yeah.
Wanaume wa siku hizi wanataka wakae tu single. Wanasema wakikaa single wana enjoy. Hata wanawake wa siku hizi. Sasa hii maneno, hawa watu wote wako na makosa. Ukiona huyu kijana hataki kwenda kutafuta kazi, anataka tu bibi aende atafute, aende kwa hoteli aoshe vyombo na alete.
Single na enjoy nyumba kumi, angekuwa mjumbe angekuwa amekuja.
Baadaye aende atafute bibi aoshe vyombo kwa boma. Jamani, atapata mwingine huko mwenye atakuwa anamsaidia
Mjumbe nisaidie hawa wanisaidie.
Mwambieni asikie.
pesa. Anafikiria bibi ameenda kutafuta.
Sasa mimi nataka nisikie lalama kutoka kwa Baba Sturgeon, alafu nikuje kwako niamue hii kesi.
Mwambieni asikie.
Huyu akienda anaendanga anaweza lala na akuje saa yenye anataka na afanye vitu zenye anataka. Huko penye yako anasema simu ilizima. Hauna nini? Rafiki mwenye ulijulisha ukuje.
Mimi kuombaomba simu watu ati niongee na wewe siwezi, kwa sababu wewe uliamua kazi yako ni kukaa kwa boma kutengeneza maharagwe kama mwanamke, na hutaki kufanya kazi ingine. Unataka nifanye nini?
Umemea pembe sana. Muulize yenye ulikuwa unauliza.
Sasa Mama Sturgeon, tuseme wewe vile uko hivi umeamua aje? Utakuwa unatoka tu ukienda pasipo kusema ama utabadilisha hiyo?
Nitabadilisha na nitabadilisha kama huyu ataamka aende atafute kazi, kama sivyo nitaendelea tu na hiyo mwenendo tu hiyo hiyo tu, kwa sababu nataka pesa.
Na leo utalala wapi wewe?
Hapa hapa tu, hapa tu.
Hapa. Kwa hii nyumba.
Ulikuwa una expect niende wapi? Ni hapa tu.
Uko sure utaamuka, tutaamuka tukiwa haya tu.
Sasa nyinyi ile kitu mtafanya, huyu amesema atabadilisha mienendo na tabia zake. Nyinyi ni bibi na bwana, mtakaa humu vile mlikuwa mkikaa mwanzo kabla hizi shida zenu kupatikana. Saizi tutajua mbele. Kesho nitakuja huku nione vile mmekaa. Ukiwa na mambo mengine zaidi ya hapo mtaniambia.
Na huyu akizidi ndamchinja huyu wewe. Toa tu macho
We,
Uchinje
muangalie mapua,
we, we
nani? Uchinje
muangalie mapua.
goja, goja, we goja.
nani sasa? Uchinje nani?
Wewe kenda.
We goja. Ndio wewe ulizoeza bibi yako.
Hey, dakika moja sana.
Unaona? Ndio wewe ulizoeza bibi yako.
Ya amezoea kupepeta moto na kupika.
Nini? Ndio wewe ulizoea bibi yako kutoka saa 12 akienda anaenda kazi. Eh, unaona?
Unaona serikali ni mrefu.
Serikali hata umbwa inajua kwao.
Unatishia maisha.
Kwani yeye ni nini?
Unatishia msichana maisha.
Wewe achana ya kusema ya umbwa. Ndio wewe ulizoesha bibi yako kwenda saa 12.
Jirani, nikwambie nini? Leo hajaletewa nyama, hajaletewa mkate, ndio
Ah.
Mama sikia, mama sikia.
unaona amekasirika.
Mtakaa hapa na huyo
Wewe umezoea kukula vizuri. Ona venye mwanamke amekutengeneza uko smart.
mtakaa hapa na huyo nini kwa
Wewe amekuchukua kama bibi.
Wacha nyumba kumi akuje amue.
kama ni wewe hata una msaada.
Bibi. Kwa nini?
Una msaada. Kaeni penye mko.
Ah, huyu kijana ana
Lakini sasa
Ako na madharau.
madharau, ana madharau.
wacha tuone.
Ah.
Huyu ni kijana yangu mkubwa lakini hana heshima.
Wewe nakwambia ukweli.
Madharau
Kiasi.
Nakwambia ukweli.
Nyumba kumi ukuje kesho uamue tu hii maneno vizuri. Lakini sidhani kama hii nyumba italala.
Huyu wewe watufunge tu pingu.
Sawa.
Ah, wajenge mambo na kurandaranda.